Hatimaye mgomo wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Busia ambao umekuwa ama ulianza siku ya Jumanne juma lililopita uliweza kusitishwa leo. Akihutubia waandishi wa habari mjini Busia, naibu gavana wa gatuzi hilo Arthur Odera amesema kwamba mgomo huo umesitishwa ama uliweza kusitishwa mnamo siku ya Ijumaa iliyopita baada ya makubaliano na viongozi wa huduma za afya, japo wahudumu wa afya japo waliweza kusisitiza kuwa maafisa hao hawakuwa na sababu kuu za kuweza kuandaa mgomo huo. Mtazamaji, aidha Odera pia ni ambaye ni waziri wa afya katika kaunti ya Busia amesema kuwa serikali ya kaunti inafanya kila juhudi kushughulikia malalamishi ya wahudumu wa afya, mbali na kutafuta na kutatua swala la uhaba wa madawa ambalo limekuwa changamoto kuu kabisa katika kaunti hiyo kwa muda mrefu.
Mgomo huo haukuwa na sababu za kifedha, sababu za kazi, sababu ambazo zinafahamika. Na sisi tunashangaa sababu za mgomo huo ni zipi. Kwa hivyo tunaomba radhi watu wa Busia kwamba wamepata shida kufuatana na mgomo ambao haukustahili, na ndio maana tukafanya juhudi zote ambazo zingewezekana kuhakikisha kwamba mgomo umekomeshwa. Ilipofikia siku ya Ijumaa, viongozi wa vyama vya wafanyikazi wakasitisha mgomo, na kwa sasa huduma za afya zimerejea, na kuna timu ambayo inaenda leo na kesho kuhakikisha kwamba katika mahospitali zote kwa kaunti hii huduma za afya zinapewana kikamilifu kwa wote ambao wanahitaji. Tumewaeleza viongozi wa vyama na wanachama wa vyama wanaelewa kwamba tunataka kwenda mbele, tunataka kuhakikisha kwamba tunajadiliana kikamilifu mara kwa mara. Tungekubaliana kwamba kila miezi mitatu kama muda umeenda sana tunakutana. Ndio maana tuzielewe shida za wafanyikazi, ndio maana tuwaeleze jinsi ambavyo tunafanya, waelewe mpango wa kaunti, tujadiliane. Tunakaribisha mawazo yao kuhusu vile ambavyo tunaimarisha huduma za afya, na huduma zimerejea, na pia tukielekea kuimarisha zaidi huduma za kiafya, na hakikishia wananchi wa Busia kwamba tunaelekea kuongeza fedha za madawa. Deni ambayo tulipata ya KEMSA, tulipata deni ya shilingi 82,000, tumelipa nusu ya hizo pesa, tunaelekea kulipa hizo zingine polepole, na tumekubaliana kwamba kuanzia mwezi ujao watarejea kutuletea madawa, na tunataka kuhakikisha kwamba wizi wa madawa umekomeshwa. Tutafanya kazi na mashirika yote ya serikali wakiwemo polisi, wakiwemo enforcement wa county, tukitumia technology statistics kuhakikisha kwamba wizi wa madawa umekoma. Kwa hivyo leo hii naagiza ya kwamba wote ambao wameenda study leave bila idhini warudi kazini mara moja kabla ya mwisho wa mwezi huu, ama walete maombi yao wapewe idhini kikamilifu.
Sisi tuko wazi kwa maafikiano wakati wowote ule, iwapo serikali itakuja ikiwa na mkono wazi.
Naam, sadakta.